All of us as leaders, we must prioritize kupatia heshima maisha ya Wakenya. Kenya cannot continue the way we are going. We must halt this descent into an abyss. Ya kwamba young people badala ya watafutiwe kazi, hata wale wenyewe wanahustle kwa streets, tunaenda kuwaumiza wakiwa wanatafuta pesa. We can no longer continue as business as usual in our country again. Wale watu ambao wanahusika, tunawaambia kwa hizo maofisi kubwa kubwa zote, lazima the sanctity of human life has to be prioritized. The lives of the Kenyan people is sacrosanct. Hii ni maisha ambayo hakuna binadamu anapea mwingine maisha. Na ni vizuri tujue ya kwamba hata tukitafuta mambo yote tunafanya, hata ya siasa na ukubwa, tuweke maisha ya Wakenya kwa heshima ile inastahili. The work of the government is to protect Kenyans. It is not to harm Kenyans. Kenyans are paying taxes not to be harmed by the government. They are paying taxes to be protected by the government. Na Wakenya kama wanaenda kwa kulalamika na wako peaceful, iko nia gani Mkenya ameshika bendera, wewe unamuumiza kwa nini? Si anashika bendera ya nchi yake? Kama hutaki Mkenya ashike bendera ya nchi yake akitetea haki ya wengine, sio huyo Mkenya atahama, ni wewe utahama uende. Na watu waache kurusha macho ya Wakenya vidole. Unarusha macho ya kidole yako kwa macho ya Wakenya, kutisha watu. Ile unajua ile tulikuwa tunasema ati nione vile utanifanya, ati it is very very wrong, na ni kitu ambayo iko na aibu kubwa sana. Fanyeni ile mambo yote mnafanya, lakini tafadhali maisha ya Wakenya tuache mambo ya kuterrorize. So mimi hakuna mambo ya kutisha watu ati sijui nini namna hii. Na tondu rĩmwe maraigua matiraigua Gĩkũyũ rĩ, ni vizuri tuwaeleze hivi. I have been repeating many times every day. The borrowing in our country is becoming unprecedented. Our country can no longer continue to borrow the way we are borrowing if we are prudent enough. That now we are borrowing over 1 trillion Kenya shillings every year. President Kibaki borrowed 1 trillion in 10 years. That is the time we saw Thika Road Superhighway, Boma Mingi Kenya zikapata stima na masomo bila kulipa. Sasa tunakopa pesa ya President Kibaki ya 10 years in 1 year. We must talk the talk. Tuache hii maneno ya kuambia Wakenya tunatoka kwa shimo ya madeni, lakini tukiangalia figures za serikali yenyewe tunakopa zaidi kuliko awali. There is no way you can continue to get out of the hole if you are digging even deeper. Jambo la pili, hii mambo tunaona ya kuhujumu maneno ya free basic education. We want to alert those who are in government. Pesa ya capitation, we will not allow waendelee na kuondoa pesa ya capitation. Pesa ya masomo ile ililetwa na President Mwai Kibaki, ati hiyo pesa inatolewa inawekwa kwa renovations za government buildings. We are not going to allow that. And we also want to alert those in the National Treasury. Mnasema mutaita stakeholders ati wazazi waanze kulipishwa pesa ya examinations. Muende mtafute pesa, nyinyi muko serikali na National Treasury. Pesa ya exams ya class ya wale wako basic education in primary and secondary schools, hiyo ni jukumu ya serikali na hatutaitikia wazazi waitishwe hiyo pesa. The kind of things we are seeing, non-priority things zikifanyika, renovations zinachukua mabilioni ya pesa, carpet at tiles ya ofisi inabadilishwa karibu kila mwezi. Tuache hiyo vanity projects, tulete mambo ya pesa ya umma kwa ile vitu inaguza wananchi wa Kenya, because that is the progress we need. Na pia hii maneno iliwekwa finance bill, mambo ya ukulima, ati watoe input za wakulima from ile tunaita zero rated to tax exempt. Nataka niwaeleze nikiwa hapa Kiharu, Hiyo finance bill ililetwa bunge jana. Hakuna finance bill tunapitisha kama inaongeza gharama ya wakulima hapa Kenya. Those taxes must remain as zero rated. We are not going to allow those taxes to move into exempt. Na hii mambo ni kizungu mingi, lakini ni kuongeza tu bei kwa ukulima. Hiyo nataka niwaambie kama watu wa Kiharu na watu wa Kenya, hiyo kipengele haitapita kule bunge. Na jambo la mwisho, all of us as leaders, we must prioritize kupatia heshima maisha ya Wakenya. Kenya cannot continue the way we are going. We must halt this descent into an abyss. Ya kwamba young people badala ya watafutiwe kazi, hata wale wenyewe wanahustle kwa streets, tunaenda kuwaumiza wakiwa wanatafuta pesa. We can no longer continue as business as usual in our country again. Wale watu ambao wanahusika, tunawaambia kwa hizo maofisi kubwa kubwa zote, lazima the sanctity of human life has to be prioritized. The lives of the Kenyan people is sacrosanct. Hii ni maisha ambayo hakuna binadamu anapea mwingine maisha. Na ni vizuri tujue ya kwamba hata tukitafuta mambo yote tunafanya, hata ya siasa na ukubwa, tuweke maisha ya Wakenya kwa heshima ile inastahili. The work of the government is to protect Kenyans. It is not to harm Kenyans. Kenyans are paying taxes not to be harmed by the government. They are paying taxes to be protected by the government. Na Wakenya kama wanaenda kwa kulalamika na wako peaceful, iko nia gani Mkenya ameshika bendera, wewe unamuumiza kwa nini? Si anashika bendera ya nchi yake? Kama hutaki Mkenya ashike bendera ya nchi yake akitetea haki ya wengine, sio huyo Mkenya atahama, ni wewe utahama uende. Na watu waache kurusha macho ya Wakenya vidole. Unarusha macho ya kidole yako kwa macho ya Wakenya, kutisha watu. Ile unajua ile tulikuwa tunasema ati nione vile utanifanya, ati it is very very wrong, na ni kitu ambayo iko na aibu kubwa sana. Fanyeni ile mambo yote mnafanya, lakini tafadhali maisha ya Wakenya tuache mambo ya kuterrorize. Not going to allow those taxes to move into exempt. Na hii mambo ni.